Mtakumbuka kwamba awamu iliyopita ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Rais aliwahi kwenda kule na akapewa ahadi za mambo kadhaa kutekelezewa Zanzibar. Tuliyakumbusha haya. Moja ilikuwa ni hospitali ya Wete. Nafurahi kusema kwamba tayari wameshatangaza tenda ya kumpata consultant kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya Wete. Wenyewe wametuthibitishia hiyo inakwenda vizuri, na bila shaka tutakuwa tuna hospitali nzuri pale Wete sasa baada ya fedha hizi kufika. Eneo la pili ni barabara ya Fumba mpaka Kisauni. Kule Fumba ndio tutakapoweka free zone. Kwa hiyo lazima kuwe kuna barabara ya uhakika. Kwa hiyo nalo hili ndugu zetu wa Abu Dhabi wamesema linafanyiwa kazi mpaka mwezi wa pili tutakuwa tumepata jibu la uhakika kazi itaanza lini ya ujenzi wa barabara ya Fumba Kisauni. Na eneo la tatu ilikuwa ni fedha za uwezeshaji vijana. Iliahidiwa dola milioni 10 siku za nyuma. Tumekumbushia na tumeambiwa process imefikia pazuri. Katika muda si mrefu fedha hizi nazo zitapatikana. Hizi fedha zitaenda vizuri sana na ile sera yetu ya kuwawezesha vijana, kwa sababu dola milioni 10 hizi tukizitumia vizuri kuwawezesha vijana, wengi wataweza kujiajiri, wengi watapata mitaji kwa shughuli zao ambazo wanazifanya sasa hivi. Kwa hivyo kwa ufupi niseme mambo haya matatu, serikali ya Abu Dhabi imetuahidi kwamba muda si mrefu hospitali ya Wete itajengwa, barabara ya Fumba tutakamilisha mchakato wake, na zile fedha za vijana zitaanza kutoka.